Niko na Pasi Milioni hapa pembeni yangu, na hii yote tupo nayo toka asubuhi bwana, tunazunguka nao kwenye hamasa ya klabu ya soka ya Simba kuelekea kwenye mchezo wa siku ya Ijumaa. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na Claudio Polycarp na hii ni Kishamba TV. Mzee wangu, tuko vizuri?
E bana, niko faa, niko moto. Awali yote kwanza namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, nikiwa kama Balozi Grant, niko faa kwa kweli, niko moto kwa kweli, namshukuru sana sana Mungu wangu, niko na afya njema kama unavyoniona. Kwa lesma ndo tunamalizia malizia hii wiki ya mwishoni mwishoni, Ijumaa, Alhamisi ndo bwana mkubwa ndo anatawaza tawaza miguu, anatawaza miguu na wanafunzi na nini, afu Ijumaa ndo Ijumaa kuu hapa. Kwa maana yetu sisi tunaambiwaga kwa sheria tu za kanisa kwamba tusile nyama siku ya Ijumaa kuu. Kwa Jumamosi, Jumapili ndo Pasaka mpaka Jumatatu wa Pasaka. Kwa hiyo naiona kabisa Pasaka kwangu mimi iko vizuri, nikiwa na afya njema, kwa kuwa namshukuru sana sana Mungu wangu kakaangu.
Bwana, mpaka sasa hivi tusogee hivi kidogo. Manake hapo ni jua. Bwana, mpaka sasa hivi upepo ukoje kuelekea kwenye mechi dhidi ya Al Ahly unavyoiona Simba yako, upepo ukoje? Mapokeo ya wale mnaofanyia hamasa ukoje mpaka sasa hivi?
Awali yote naendelea tena kumshukuru Mungu wangu wa mbingu na nchi. Upepo feni bado liko upande wetu mpaka sasa hivi, naona feni lina dalili zote liko upande wetu, na kikosi kimeingia leo kutoka Zanzibar na hata Waarabu wanaingia kesho. Wanaingia kiuoga uoga, wanakuwa sana sana, nimepata taarifa zao wanataka kuja kupaki lori. Lakini sasa sisi tunayo tayari Benchika Baba Olochu anajua jinsi ya kulipekecha lile lori. Sasa hivi kaja na staili mpya, na ndio maana alichukua timu kuipeleka kwenye marashi ya karafuu kwenye uchumi wa blue Zanzibar. Kwa hiyo Mwarabu mwenyewe sasa hivi anataka aje apunguze magoli, lakini target yetu tunachotaka kuambia tu wana Simba wenzangu, upepo uko kwetu, kila mwana Simba tayari ana hali, ana morali. Nia tunao, uwezo tunao, sababu tunayo. Kinachotakiwa wana Simba sisi wengine tuliobakia tupige sana dua na sala, ndio vitu vya muhimu sana. Tuwapige wale jamaa, mechi tuimalizie hapa hapa Lupaso. Tumewakosa goli tatu, hapo ndo tumewakosa. Afu kule tukienda kwao tunakwenda kucheza pira la kawaida, lakini hapa ili tufanikiwe lazima tucheze pira Zuku Mssebende kakangu. Kwa hiyo na imani kabisa tukiwapiga Zuku Mssebende hawatoki. Kikosi wanalelewa hilo pira ni kama kila mtu yani anakuwa anacheza kwa kujituma mara tatu yake, ndio Zuku Mssebende, hakuna kukaa. Unatoka jasho kama utoki jasho, muda wote unakuwa umechangamka kama umekula kuku wa pilipili makange wa ndimu nyingi, afu ugali wa moto, afu ugali wenyewe mnakula ule haraka haraka, mna safari ya kwenda sehemu. Kwa kama sisi tuna safari ya kwenda nusu finali, wana Simba wote tunaitaka nusu finali, hakuna mwana Simba anataka robo. Hii robo robo tushachoka kakangu, tunataka nusu finali. Ukiangalia tangu mara mwisho mwaka 74, na hiyo mwaka 74 yenyewe tulicheza na Mira ile Kubla wa Misri hapa kwetu, tukafunga goli 1-0. Goli kwetu alikuwa Mambo Sasa, huyo alikuwa hatari, anadaka mpaka upepo Asmani Mambo Sasa. Fullback namba 2 nakumbuka alikuwa Daudi Salum Bruce Lee, white white hivi. Tatu alikuwa Mohamed Kajole. Kwa hiyo kikosi tulikuwa nacho imara na kilikuwa kinapenda kinajituma kupita maelezo. 74 hapa tukafunga 1-0. Nao walikuwa wazuri kwa kweli hao jamaa. Tukaenda kwao nao wakatufunga 1-0. Tukaenda kwenye matuta. Wenzetu wakawa na vitisho vya zamani, mara mafataki mara nini na nini, kwenye matuta wakatutoa.
Kipindi cha mpira upo gizani.
Kipindi kicho ndo kuna kwa stilo kula mkate wa sia, ndo alikuwepo akina Apollo, Chakubanga, Bushiri na mtoto wao Chukurubu. Hao ndo walikuwa wanatawala kipindi hicho. Hayo vitu adimu tunavijua sisi tulikula mkate wa sia ambao tulitumia ile senti 50 ya sungura, tulitumia senti 20 ile ya mbuni na senti 5 ile ya samaki ile ambayo wenzangu wengine walikuwa wanapenda kuchezea kidegeruka. Hiyo zamani, sio kipindi hichi cha kina Masudi Kipanya au kina Chukurubu walikuwa zamani hao. Sasa hivi sio kwa kina Kipanya. Sasa kipindi hicho ndio kina Chukurubu, ndio wale ndio kizazi kile ndio tuna kumbukumbu hizo, lakini awali yote kwa yote tukimtanguliza Mungu lolote linawezekana chini ya jua. Wana Simba tuna hamu, tuna morali. Kinachotakiwa wana Simba tukate tiketi kwa wingi. Tukijazana kwa wingi pale Lupaso, tukijazana kwa wingi na wachezaji wetu wakishatuona kabisa. Kwa sababu cheleko cheleko na mwenye ngoma, ngoma hii ni yetu sisi, ngoma iko nyumbani. Shughuli tayari shamba tana na mvua hapa. Sasa watu wanakula wima wima, kinachotakiwa tule wima wima, tuingie finali, nusu finali, finali, tukanywe makwapa, Tunyanyue kwapa.
Bwana, mtani wenu Engineer Hersi siku chache zilizopita nyuma ni kama aliyekatia tamaa hivi timu yake na kutabiri kwamba anaiona fainali ya Wydad ya Mamelodi na Al Ahly. Nyinyi mnataka kutoa huu mfupa huo kunako hatua hii ya robo fainali. Kwa kauli zake hizi, neno lako tu fupi dogo ambao unaona kabisa ni kama kauli hivi za kurudi nyuma hivi.
Kila mtu na mtazamo wake. Kwanza ukiwa Mtanzania hutakiwi kukata tamaa. Sasa ukijiangalia wewe ni kiongozi wa timu. Mimi na imani ya kuyaongea hayo umemzushia
kabisa, yani 100%.
Kama atakuwa ameongea labda ni mtazamo wake mwenyewe.
Anaiona.
Unajua mimi nina imani. Vitu vingine unaangalia kikosi ulichokuwa nacho. Lolote linawezekana. Mchezo wa mpira una matokeo ya kikatili sana. Hata sisi tuliosoma soma vitabu. Mimi sikatai. Al Ahly ni timu kubwa, ina bajeti kubwa, ina wachezaji wenye gharama kubwa. Lakini ukisoma kitabu upati tabu. Walikuwepo Goliati na Daudi. Watu tuliosoma vitabu tunaelewa. Hata sisi wengine tusomaga vitabu, kulikuwa kuna Kibanga kampiga mkoloni. Kibanga alikuwa kawaida, mkoloni ana uwezo wake, lakini akaja akampindua. Lakini ukisoma vitabu na ukimweka Mungu mbele, ndio maana Simba sisi tunamtanguliza Mungu mbele. Na ndio maana uwezo wa Goliati hakuna asiyoujua. Wote tunaujua. Lakini Daudi mpaka ndugu zake walikuwa wanamfukuza, wanamwambia rudi wewe dogo vipi? Sisi wenyewe kaka zako hatumwezi yule Goliati. Wewe unamwezea wapi? Kwa upashi kukata tamaa kwenye mchezo wa football. Mchezo wa football una matokeo ya kikatili sana. Hakupashwa kukata tamaa. Naamini tu aliongea tu, lakini mimi na imani kabisa. Sisi tukijipanga sasa tunaenda finali, nusu finali. Hata hao kama watajipanga sasa, Mungu akiwajalia waache, yani narudia tena, waache ile nafsi ya uoga. Kama mwenyekiti anaanza uoga hivyo haipendezi. Afu ni rais wao. Sasa rais tena unaanza kunyosha mikono juu, mimi sipo naye. Nachomba asikate tamaa. Lolote linawezekana wakijipanga kisawasawa. Lolote linawezekana. Wale masandawena sisi Tanzania unajua hapa tumewasaidia wengi sana hapa Afrika. Wengi tumewasaidia wengi. Kwa hiyo inabidi na sisi tujitutumue, tuonyeshe ukubwa wetu. Tuna kila kitu. Kama hivi unaona barani Afrika tuko nafasi ya ngapi Tanzania? Ligi yetu ina quality hali ya juu. Kule mbona hapo watu mbona wakati tamami na wajua kuna ule mmoja anajiita Aliwatani Hamza sijui Mnyika yule, Aliwatani Hamza Mnyika, mbona sio mtu wa kukata tamaa kivile? Upashi kukata tamaa. Wale si wana slogan yao wanasema daima mbele. Sasa imekuwaje tena?
Bwana, wewe ni mtu ambaye unasimama sana kimataifa. Unapenda kimataifa unasimama na nchi. Bwana, Malele papa dabi ya Kariakoo hii hapa kwenye CAF Champions League.
Kimataifa kama unavyoona, ndio maana namsupport hata mama yangu.
Okay.
Hii ni taifa. Nafikiri unamwona mama yangu Samia Hassan Suluhu hapa. Naona juhudi zake, hata mzigo anavutia goli moja milioni 10, si masiala. Kwa upande sasa wachezaji inabidi wao wenyewe wapambane ile sawa. Kama mimi mzee wa Mipasi Milioni nimetengeneza kofia kama hili kwa ajili ya kumsupport mama yetu kwa haya anayoyafanya, na nimesikia taarifa kaliingiza dege.
Bana kaliingiza.
Limeingia dege nasikia Boeing 737, usije ukashangaa mara da akatoa Pasi Milioni tena nikafunga mkanda dege hili jipya na Simba Sports kwenda kuendelea kumaliza. Maana kule Mwarabu sio tunataka mechi tuimalize hapa hapa sisi Simba Sports. Mara nyingi mbwa mkali kwao na mcheza kwao utunzwa. Wale kila kitu chetu sisi na sisi tuna jambo letu. Mshikamano wetu wale hawatoboi. Mimi na imani kabisa. Kule sisi mimi tunaenda kutalii.
Bwana, mama ameweka milioni 10. Neno moja kwa mama.
Anapongeza mama, namshukuru kwa haya anayofanya, tunayaona, na hata sisi wengine kama mimi mzee wa Mipasi Milioni namwombea aishi maisha marefu, tuzidi yani kunogewa na starehe ya football. Maana mpira wa Tanzania sasa hivi unanoga. Unanoga kweli kweli, na sana sana tunachowaambia tu hata Watanzania wenzangu, tuipende nchi yetu, tuendeleze dua na sala, Waislamu waingie sana misikitini, Wakristo tuingie sana makanisani. Mungu ndo anayejua kesho yetu. Itakushangaa sana wewe Simba Sports Muislamu eti msikiti hujui afu unataka eti Simba ishinde. Wewe tu Mkristo Simba afu hata kanisani uendi Simba ishinde. Mungu kimweka mbele kama Goliati na Daudi tu.
Unanyoka.
Ah, chali.
Bana, shukrani.
Pamoja pamoja tusizalau bajaji ndege tufikishe nyumbani.